Najiweka sawa kwanza. Watanzania, salamu aleikum. Ngoja kwanza nihesabu hela, nataka nkanunue kahawa Dunkin' Donut, $1, $2. Unajua kahawa za Dunkin' Donut sasa hivi imepanda bei, iko $3.75 Dunkin' Donut. Hii hela ya kahawa inahesabu. Unaona eh? Na 75. Yaani mimi bila kahawa stoboi wa Tanzania, stoboi. Nataka niwahi kazini. Kabla sijaongea na nyinyi leo nitajitambulisha tu leo. Wacha kwanza nipige ma progress. Ma progress. Kitu hichi kinaitwa risk. Kitu hiki hapa. Alafu nataka nichanganye na kitu kimoja hapa. Kinakuwa kinanukia kama kinanukia utajiri hichi kidubwana hichi. Yaani hichi kinanukia utajiri, nadhani mnalielewa ili dubwana. Lazima ukiongea na Watanzania uwe na heshima. Ma progress muhimu sana. Watanzania, naomba nijitambulishe kwenu tena. Naitwa Sharifa aka Shaba. Ukipenda unaweza ukaniita Bullet ama Submarine Underwater kutoka PBA Pirios Pemba. Leo nimechelewa, leo nilikuwa niko na pirika pirika zangu kwanza najiandaa kwa ajili ya kwenda zangu kazini. Lakini Watanzania tutaendelea kuendelea na stori zetu kama kawaida, msimtenge. Jamani, msimtenge. Oho, naomba tuende kama tulivyotoka mwanzo. Tushirikiane letu hili. Mmoja asitokee mtu kutu confuse bwana. Tuendelee na pirika zetu na 50 zetu, tutaendeleza na stori zetu. Kuna ile story nishakwambieni, kuna story hapa hatujaimalizia ya uzinifu. Na mimi ningependa kitu kimoja. Natamani siku moja nipate connection la kuact movie. Nataka nikutengenezeni movie inaitwa The Green Card. Yani jinsi nilivyohaso Marekani. Watanzania, kwa nini naipenda kahawa ya Dunkin' Donut? Kwa sababu niliwahi kulala kwenye magarbage ya Dunkin' Donut 3 months kabla ya kukutana na yule jamaa nilokuwa nikitengeneza naye video ambaye anaitwa Sifinia. Yule alikuja kunichukua na Sifinia nilikaa naye mpaka hapa ninakwambieni sasa hivi. Sifinia hakuwa ananijua mimi nani. Nilikuwa naishi katika nyumba yake lakini hakuwa ananitambua. Sijawahi kumropokea maisha yangu wala life nilotoka nayo nyumbani. Sifinia hajawahi kutambua. Pengine sasa hivi akiingia kwenye social media akiona kinachoendelea, Sifinia anaweza hata akashtuka. Nimekaa na Sifinia miaka 4 ndani ya nyumba. Hajawahi hata siku moja kunitambua mimi ni nani. Siku zote nilikuwa nikiishi normal life. Akianza kuniuliza namwambia we acha tu mambo ya nyumbani, we acha tu. We acha tu. Alikuwa akinishangaa sana. Kwa hiyo na yeye vile vile atapigwa na bonge moja la surprise atakapo kuona kinachoendelea. Anyway, jifunzeni sana kuishi maisha ya kutokudharau watu na kuwafanya watu ma no sense. Wewe tu peke yako ndio unajifanya wewe ni something. Hujui nani atakayekuja kukufaa baadaye. Maisha haya Wapemba wanasema dunia maringi, yanakwenda na kuzunguka. Maisha yetu sisi kama maringi, leo linazunguka, kesho linapata pancha. Ni hivyo tu, sina mambo mengi. Mimi nawahi kazini sasa hivi. Tutakuja kuendeleza stories. The Don anataka kukutana na mimi kanisani, nasikia huko kunaitwa Baltimore, kapata kama stroke kuanzia chini, yani kutoka kwenye kiuno kwenda chini, kapata stroke nasikia, yani kiuno chake hakisimami, anabebwa. Kwa hiyo inatakiwa niende mimi, sijui kumetokea nini, lakini pastor akasema lazima kutane na mimi. Mimi nimemwambia pastor nimeaga mimi, sasa wewe jichanganye, nimeaga kwetu mimi. Wewe jichanganye. Ndio hivyo tena. Naitwa Shaba aka Bullet Submarine Underwater kutoka PBA Pirios Pemba, you know what I'm saying? Kwa habari za kutisha za kustajabisha.